Tupo katika uelekeo wa mwisho wa msimu, kwa hivyo pata nafasi kama tulivyokuwa mwenyekiti ametangaza mwanzo kwamba Mwalimu Mwambusi atatekea timu yetu mpaka kuelekea mwisho wa msimu, lakini leo officially kocha wetu amehudhuria na tunaelekea sasa kwenye kumtambulisha kwenye timu. Actually tumetoka kwenye dressing room sasa hivi kwa ajili ya kumintroduce kwa wachezaji, lakini panapo majaliwa atakwenda kambini kwa ajili ya kukaa na wachezaji na kuanza kuangalia mwenendo wa timu nzima. Ditram Nchimbi is a top player, ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada sio tu kwa Yanga, lakini pia amekuwa na msaada wa timu yetu ya taifa. Kama tunakumbuka goli lake lilitupeleka kwenye CHAN. Sio mchezaji ambaye hajawahi kuwa na msaada kwenye timu. Ametusaidia kama Young Africans, lakini pia ameisaidia kama taifa kutupeleka kwenye mashindano ya AFCON. Kwa hiyo sishangai Ditram kufunga. Inatokea mara nyingine mchezaji anapata wanaita ule ukame wa magoli, lakini umeona goli alilopata, it's a top player. Top player is a top goal. Sijawahi kukata tamaa. Nafikiri watu wengi ambao wanazungumza hivyo ni watu ambao wanifahamu. Mimi ni mtu ambaye niko very strong katika maamuzi yangu, planning zangu, na mtaweza kuona sio tu hivyo. Nataka niwathibitishie ya kwamba sisi kama GSM tutaendelea bado kuijenga Young Africans. Hatuwezi kurudishwa nyuma na maneno yoyote. Planning ya timu yetu inakwenda na maandalizi pia muda mrefu ambayo yanaweza kutuletea mafanikio, ndio kitu ambacho tunakipitia sasa hivi. Tumesajili wachezaji na wamekuja hapa Tanzania wameprove. Leo ukiniambia mchezaji ambaye tumemsajili anaweza kuitwa national team ya Congo, it's the biggest achievement kwake binafsi, lakini pia kwenye timu. Wachezaji kama kina Yakuba, wachezaji kama kina Tuisila, wachezaji kama kina Bakari Mwamnyeto, hao wote ni usajili wetu ambao tumefanya msimu huu. Kwa hiyo huwezi kubeza yale makubwa ambayo tumeyafanya, lakini pia nataka niwathibitishie na habari kwamba kuelekea mwisho wa msimu huu na kuanza kwa msimu ujao tutaendelea bado kuijenga Young Africans na tutafanya makubwa zaidi, including kuvunja baadhi ya benki ambazo ziko zinawahifadhi watu. Nafikiri huu sasa ni wakati wa mwalimu, na moja katika sababu ambazo zilizotufanya mwalimu Nabi kuja mapema ni yeye kupata nafasi ya kuiassess technical bench yake, lakini pia kupata nafasi ya kuiassess timu nzima kwa maana ya wachezaji. Kwa hivyo amekuja hapa na wataalamu wengine wawili. Labda nichukue briefing tu. Mwalimu ambaye amekuja hapa ni mmoja kati ya mwalimu ambaye amekuwa na mafanikio makubwa Afrika. Ameweza kuhudumia katika ukanda wetu wa Sub-Sahara, kuwa na timu kama DC Motema Pembe, kuwa na timu kama AC Leopards kutoka Congo Brazzaville. Amekwenda Sudan, ameweza kuchukua ubingwa wa Sudan, amechukua ubingwa wa Congo Kinshasa, amechukua ubingwa wa Congo Brazzaville, ameshiriki na amechukua ubingwa wa CAF Confederation Cup. Kwanza in terms of coaching he is the top coach, lakini pia anakuja na assistant ambaye ni mtaalam sana kwenye teknolojia za kisasa za mpira, video analysis, scouting na vitu vingine. Lakini bila kusahau nataka niwaambie mtu wa tatu ambaye anakuja kwenye jopo hili ni kocha wa fitness ambaye kwanza ni mwalimu ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana kwenye idara hiyo, ana hold masters degree kwa ajili kwenye fitness, lakini pia anafanya PhD sasa hivi, maana ni degree ya tatu, lakini amekuwa fitness coach wa club kubwa kama Raja Casablanca. Kwa hivyo unaweza kuona hilo benchi la ufundi ambalo tunajaribu kulijenga ni benchi la namna gani. Kwa hivyo kwenye upande wa technical tunawaleta watu kuja mapema ili waweze kutusaidia kuelekea mwisho wa msimu huu, lakini kikubwa zaidi ni kuiassess timu yetu pamoja na technical bench na kwa ajili ya kuelekea kwenye msimu ujao ambao huenda Mungu akijalia tutakuwa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo swala la wapi kuna mapungufu ni swala la technical bench kupitia na kuangalia wapi kuna mapungufu na kuja na mapendekezo yao. Sisi kama wadhamini jukumu letu kubwa ni kufacilitate financial, sio kuanalyze technically kwamba wapi kuna upungufu. Mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla ataelezea hatima ya Mwambusi, lakini Mwambusi tutakuwa naye mpaka mwisho wa msimu.
End of this season inshallah, kama litatoka kutoka kwenye management tulizungumzie kuhusiana na validation ya jezi contract, tutakuja kulizungumza. Lakini upekee wa Yanga kwenye jezi una uniqueness tofauti na watu wengine, kwa sababu ukitazama yule ambaye ana ni the official manufacturer, distributor na seller pia, lakini yeye on the other side of life pia anakupa pesa ya kusajili. Tazama hapo anakupa pesa ya kempu, anakufacilitate safari zako za ndani. Kwa ukija ukitazama net worth anayoitoa is quite different from jezi sales income. Kwa hiyo inafika kipindi hata mfano ukiuliza sijui Yanga mna spend shilingi ngapi, sisi mfano kwenye mshahara ni milioni 300 sijui na 32 sijui kitu kama hicho, pamoja na kodi zikiingizwa, umeelewa eh?
Kwa mwezi.
Kwa hiyo ukiangalia hiyo na tunachokipata kwa SportPesa kinajulikana, kiko very open, umeelewa vizuri eh? Kwa ukitazama kinakuwa hakikevu Mahitaji. Gate collection imeshuka due corona pandemic spread na watu kupoteza morali ya timu yao. Na sisi kwenye msimu uliopita ndio Young Africans tulikuwa ndio watu pekee, timu pekee ambayo mashabiki walikuwa wanajaa uwanjani licha kwamba matokeo hayakuwa mazuri.
Mazuri.
Hizo rekodi zipo, nenda pale tifua tifua, utakwenda kuzipata kwa namna vile ambavyo jinsi inavyokwenda. Kwa hiyo lazima kile ambacho unatakiwa kukijua, twende na hizi statistics kwa kile ambacho kinafanyika Young Africa. Kwa hiyo kwa mauzo tuko sawa, alhamdulillah, na tutaendelea kuwa sawa.
Bana ndio.
Imeflop kidogo hapa kuanzia zile sare, hata vijana wangu wale ambao wapo kwenye jersey sales wakikuletea report unaona kidogo hapa muhimu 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 muhimu.
Una vijana wako muhimu ndio. Sasa bana Karigo Godson Karigo Master anasema anatusikiliza, anasema niulizie kwa Edo Kumwembe, hivi tukio la Saido na lile la Morrison la kumvuta yule mwamuzi
Akamvuta kumbe ile sio kumnaniliu.
la kumshika yule kibendera, lipi la hovyo katika mpira wa miguu? Edo anijibu.
Wana kama ifuatavyo.
Karigo ananitafuta.
Karibu.
Mwambie mimi sitaki kumjibu.
Bana Engineer Hersi tuko naye katika mazungumzo.
Yes, amezungumzia ushindi ambao ameupata, lakini vile vile mipango iliyopo na sasa mwalimu baada ya kuja na akieleza pia majaliwa ya mwalimu Mwambusi baada ya bosi mpya kuja.
Umesikia bwana, Mwambusi atakuwepo mpaka
Mwisho wa
Mwisho wa
wa
msimu
msimu.
msimu.
Mwenyekiti ndio atakuja kutuambia baada ya hapo
atakuwepo. Is here to stay. Yeah, Mwambusi is here to stay. Kwa hiyo hapo hamna swali tena.
Mzee wa Kudere. Mzee wa Kudere.
Ndio. Mzee wa Kudere.
Maulid Baraka. Maulid Baraka wa Kitenge.
Naam, maalim.
Naam.
Vipi bwana?
Mtu mzito sana yeye.
Umeona Nugas hapa?
Nimemuona Nugaz.
Nugas bwana.
Maulid mtu mzito sana yeye.
Kwa nini bwana? Ha?
Kuna mtu juzi kapandisha jini. Wakamtaja Maulid.
Wapi?
Wapi bwana wewe bwana?
Magomeni kaka hiyo.
Mwezi huu?
Mwezi huu wa toba huu?
Mtu
Ah bwana wewe, sio tunashikana.
Wacha.
Wewe.
akapiga kama ile yani ya kwenye nini nyimbo ya Diamond ile. Ile salimia mkubwa Fella, sasa akapiga salimia Maulid Kitenge.
Ah bwana.
Mtu mzito huyu.
Ah bwana wewe bwana.
Yeye kutoka Saudi Arabia. Anasema Saudi tunamjua kocha Saudi yako.
Bwana wewe.
Saudi anamjua. Bwana ndugu yangu bwana, nakupa hongera bwana.
Na bwana wewe unajua wewe bwana wewe usifanye bwana.
Wewe mtu mzito bwana. Ila wewe hujui kweli sababu.
End of this season inshallah, kama litatoka kutoka kwenye management tulizungumzie kuhusiana na validation ya jersey contract, tutakuja kulizungumza. Lakini upekee wa Yanga kwenye jezi una uniqueness tofauti na watu wengine, kwa sababu ukitazama yule ambaye ana ni the official manufacturer, distributor na seller pia, lakini yeye on the other side of life pia anakupa pesa ya kusajili.
Yeah.
Tazama hapo Anakupa pesa ya kempu, anakufacilitate safari zako za ndani.
Yeah.
Kwa ukija ukitazama net worth anayoitoa is quite different from jersey sales income. Kwa hiyo inafika kipindi hata mfano ukiuliza sijui Yanga mna spend shilingi ngapi, sisi mfano kwenye mshahara ni milioni 300 sijui na 32 sijui kitu kama hicho, pamoja na kodi zikiingizwa, umeelewa eh?
kwa mwezi.
Kwa hiyo ukiangalia hiyo na tunachokipata kwa SportPesa kinajulikana, kiko very open, umeelewa vizuri eh? Kwa ukitazama kinakuwa hakikevu mahitaji.